Kilasi cha mwisho nikyo kiya.
Cha mwisho.
Hello.
Like John Mutua Katuku withdrawing from the race is an advantage to Ngengele, sababu tulikuwa we were to share Mwala block because we both come from here. Sasa hii imerudi 100% pande moja. And then all other areas walikuwa wameshauza their strengths. With the biggest strength that Mutua Katuku had almost at my level, to my level was academic qualification. And they had explained to us what the other candidate, how the other candidates are. Kwa hivyo now it's like we were comparing the two of us on that wavelength. Kwa hivyo si nimeachwa peke yangu.
Can I ask you a question, please?
Yes.
Dr. Thomas Maloney, you
Yes, I'm Urbanus Muthama Ngengele. I'm now here at Mwala DEB Primary School, which is my polling station. I've casted my ballot. I want to register my appreciations to the IEBC for their great work. Nimeona wamejipanga vizuri, wamejipanga kweli. The things are working smoothly and I hope hiyo itaendelea mpaka watupatie matokeo bora jioni. Kwa hivyo niko na shida ingine kwamba supporters wangu maeneo tofauti tofauti wametiwa baroni, si wanasemekana sijui walipatikana wakinunua kura sijui nini. Nasema hiyo ni dhuluma na haitakubalika. I am going to engage my lawyers with immediate effect because as far as I know from my office, no money was given for facilitation for such an exercise because we believe that we are strong na tulikuwa tumeomba kura ya kutosha, hatukuhitaji kununua kura yoyote leo. Na hatununui kura, wananchi wanatupigia kura, ananipigia kura kulingana na manifesto yangu na venye nimewaahidi nitawafanyia kazi ya Machakos. Kwa hivyo naomba waachiliwe mara moja because hakuna sababu ya muhimu ama kitendo mtu amefanya inahitaji kushtakiwa.
Labda tumeona watu wanajitokeza wachache kuja kupiga kura, labda ungesema lipi kuhusiana nalo?
Okay, well, it's a common characteristic of by-elections for voter turnout is usually low, lakini naona hii ni kama imeenda chini sana. Nimeongelesha ofisa wa IEBC ananiambia so far tuko 13%, which is very low. Commonly huwa inaenda up to 40%. It's a common behavior. Kwa hivyo naona maybe venye saa inaendelea watu watatokelezea na itaendelea na kupanda juu. Kwa hivyo ikiwa hii taarifa itafikia wenye wako nyumbani, wajitokelezee ndio tuweze kupata yule kiongozi mwenye anafaa.
Wewe kama mmoja wa wagombea, labda kufikia sasa unajihisi kivipi?
Kufika hapo niko na umwingi wa matumaini sababu ni venye nimesema kura nilikuwa nimeomba vizuri na watu wamepata fursa ya miezi siku kama 3 4 hivi to compare and contrast the presentations made by various challengers, competitors. Unaona nimesukuma hata serikali kubwa na serikali ndogo imebidi waungane pamoja ndio wanishinde, lakini bado hata hivyo wameungana tu viongozi wawili, lakini raia yote wako na freedom ya kuchagua mwenye wanataka, na najua hata wachapchap wote wamerudi pande yangu. Yes.
Kwa hivyo ni kusema labda nikuulize, kuna wale ambao tumeona wamejiondoa katika kinyang'anyiro hiki, labda kuhusiana na wewe unaona hiyo ni.